Thumma qala taala, halafu akasema Allah mtukufu, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Allah hawaadhibu, hawatii hatiani kwa sababu ya yamini zenu zile za kimazoea mazoea. Matamko yametamkwa ya yamini, lakini mtamkaji hajakusudia kuapa, ni mazoea tu ya matamshi. Ni kama mfano nimetoa hapa, nimekusubiri jana sijakuona, ah, wallahi nilighafilika ndugu yangu. Katumia neno wallahi, ni tamko la kasam, lakini hajakusudia kuapa. Au mtu anamwambia mwenzie wallahi nakupenda kwa ajili ya Allah, katumia neno hili la kasam, lakini hajakusudia kuapa. Sasa hapa huambiwi umetumia neno vibaya, utoe kafara tuliamini, hapana. Na Allah anasema kwa matamshi kama haya ambayo ni lahu, hayako serious nyoyoni mwenu, haya na yeye huwa anayachukulia. La yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Allah hawaadhibu kwa sababu ya yamini zenu za kimazoea. Yaani maana yake la yuakhidhukum, hata waadhibu, hawatii hatiani au makosani, bima jara ala lisanikum, kwa matamshi yanayopita kwenye ndimi zenu tu. Min dhikri ismillahi, matamshi ambayo mnayataja jina la Allah, mnataja yale matamko ya qasam, wallahi billahi tallahi, min ghairi qasdi alhalafi, munayatamka haya maneno hamkusudii kula yamini au kuapa. Kaqauli ahadikum, kama matamko ya mmoja wenu akisema bala wallahi, ndiyo wallahi, wallahi kweli. Kaapa, katumia neno la kiapo, lakini ni ada ya lugha kwenye jamii, watu mara nyingi husema hivyo, bala wallahi. Au mtu anasema la wallahi, hapana, wallahi hapana. La yaksidu bihi alyamin, anayesema haya maneno hakusudii kuwa anaapa yamini, anakusudia concentration na anakusudia ile inaitwa taukidi, kutia uzito maneno yake. Kwa maneno kama haya Allah haadhibu, hamtii mtu hatiani. Walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini atatia hatiani mtu na atamuadhibu kwa yamini aliyoikusudia moyoni. Hasa hapa ninakula yamini na hapa yamini ikawa ni ya uongo au ikatumika vibaya, ataadhibiwa mtu. Kama mahala muhimu kwenye vyombo vya utoaji wa haki, mahakamani kwa mfano, mtu anatakiwa ape na anaapa kweli, lakini anaapa uongo. Anaapa, katakiwa atoe ushahidi, halafu baada ya kuapa akatoa ushahidi wa uongo, sio kweli. Huyu ana kesi. Kuna kisa kimesimuliwa cha marafiki wawili, tangu ujana wao wako marafiki mpaka wakawa watu wazima, kila mmoja kaoa kapata watoto, mpaka utu uzimani wakakutana hawa watu wawili, wakasema, bwana, tudumishe urafiki wetu kwa kuwaozesha watoto wetu. Mmoja ana mtoto wa kike na mmoja ana mtoto wa kiume. Kwa hiyo mwenye mtoto wa kiume kaenda kumtakia mtoto wake mke kwa yule rafiki yake, ili kuuenzi urafiki wetu, basi tuwaunganishe hawa watoto wetu. Mwenye mtoto wa kike akakubali, akadai mahari paundi 50 za Kimisri. Baba wa mtoto wa kiume akatoa paundi 50. Yule bwana mwenye mtoto wa kike baada ya kushakupokea mahari kwa rafiki yake, akatokea mtu mwingine naye ana mtoto wake wa kiume, Mtu ambaye yuko well off, tajiri, na kijana wake kijana wa kutajika, sio kijana ovyo ovyo tu, kijana ana maisha. Yule baba mwenye mtoto wa kike akaghairi kumwozesha mwanawe yule rafiki yake, mtoto wa rafiki yake, akachukua tena mahari kwa huyu mwenye pesa, na huyu ndo akamkubalia harusi. Yule wa kwanza akasikia hiyo ishu, akaenda akaambia, bwana, mbona nimesikia taarifa ambayo hairidhishi. Nini tena? Nimesikia kwamba umechukua mahari na unamuozesha binti yako mahala pengine. Sasa kwani mimi na wewe tuna makubaliano gani? Mimi na wewe tuna makubaliano tuozeshe watoto wetu na mahari nishatoa. Akaambia hujanipa kitu mie. Sio kwamba amrejeshee chake, kakataa kabisa. Bwana, mie hujanipa kitu, unao mashahidi? Mashahidi kweli hawakuweka, waliaminiana watu wawili tu wenyewe wakayajenga, alafu yamebomoka. Kwa hiyo mwenye mtoto wa kike yule aliyetoa mahari akaenda mahakamani. Mahakama ikawaita mlalamikaji na mlalamikiwa. Mlalamikaji anasema tumekubaliana na huyu bwana jambo kadha kadha kadha, na nimempa mahari shilingi pauni 50,000. Pauni 50. Bwana mwenye mtoto wa kike akakataa mahakamani, wallahi mimi sijazungumza naye hilo jambo wala hajanipa kitu. Sasa taratibu za kimahakama panapatakiwa mashahidi. Mlipokubaliana muliandikiana, hakuna maandishi. Alikuwepo mtu au watu walioshuhudia? Hapana. Sasa mahakama ifanyeje? Hatua ya mwisho iliyochukua mahakama, kwa sababu ni ya Waislamu, hakimu akawalisha yamini. Ndo maamuzi ya mwisho. Hata kwenye mahakama ya Kiislamu ndo inakuwa hivi. Yamini anafanywa Allah ndo shahidi. Yeye maana hafichikiwi na jambo, anajua kila kitu. Kwa hiyo mwenye mtoto wa kike kapanda mahakamani, kala yamini, wallahi alazim ma akhadhtu minhu shay'a, ninaapa kwa jina la Allah mtukufu sijachukua chochote kwa huyu bwana. Na aliyetoa naye kaapa, wallahi alazim a'taituhu 50 junaiha, naapa kwa jina la Allah nimempa paundi 50. Kesi dismiss, keshaachiwa Allah. Bwana mwenye mtoto wa kike anarudi, anateremka kwenye ngazi za mahakama, anajisifu, anaenda kwa watu wake kwa gogi, sema ataniweza wapi mimi hapa, mtoto wa mjini, zamani nipo kitambo, pauni 50 nishatumia, na binti yangu ninakwenda kumwozesha mwanamume anayefanana naye. Binti yake mzuri, kapata na mume handsome, ana pesa. Kaondoka kwa majivuno kabisa. Alipofika nyumbani anakuta watu wamekusanyika, baba yuko wapi? Kenda mahakamani. Ah, tulikuwa tunakusubiri, binti anaumwa. Anaumwa eh. Tangu lini mambo hayo? Ah, si muda mrefu hapa kalala analalamika maumivu ya tumbo, sehemu ya ubavu wa kushoto. Haraka wakamchukua wakampeleka hospitali bi harusi. Hospitali hakuchukua muda mrefu, kafariki. Binti kafariki. Kaachiwa Allah, ndo kaamua hivyo. Wakafanya mazishi, taratibu zote za mazishi zimeisha. Baba karudi nyumbani, na yeye kaugua maumivu yale yale pale pale alipougua mwanao. Siku ya pili na yeye akafa. Yamini, kaapa yamini ya uongo. Yani mahala pa kutoa haki, basi hapa mtu anakuwa na ujasiri, anaapa kutoka moyoni kabisa. Moyo wake unamtuma, anamkomoa fulani, ndo nini nikiapa? Si maneno tunatamka, anatamka maneno. Sasa Allah anasema anayemtia hatiani ni mtu anayeapa yamini, anakusudia hasa kuapa, halafu akafanya kiapo cha uongo.
Huyu atamtia hatiani, atamchukulia hatua. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Allah hatakutieni hatiani na hata waadhibu kwa sababu ya yamini za laghu, ada tu ya maneno, matumizi ya lugha, lakini hamjakusudia kuwapa. Walakin, lakini atawaadhibu na kuwatia hatiani. Walakin yuakhidhukum, atakutieni hatiani, bima kasabat qulubukum, kwa kile ambacho moyo wenu umedhamiria hasa. Unajua hasa ninaapa hapa, ninatakiwa niape nimshuhudishe Allah, na ninachokiapia ni uongo. Ama yamini kama hiyo inaitwa yaminul ghamus, yamini yenye kuteketeza, itamdhuru mtu. Kama utaachiwa hapa duniani ujisifu kama alivyojisifu huyu, utajisifu, lakini kuna siku yamini hii itakutia matatizoni. Yuakhidhukumullahu bima qasadtum ilayhi, Allah atakuadhibuni kwa yamini ambayo mmeikusudia hasa. Wa aqadtum, na mlikuwa mmedhamiria hasa moyoni pale mlipokuwa mnaapa. Unajua ninaapa na ninachokiapia ninaapa kiapo cha uongo. Kiapo hicho ndicho kitakachomtia mtu kwenye hatia. Wallahu ghafurun halim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole. Ukijirekebisha mapema ukajiwahi, Allah anaweza akakubaliana na wewe. Yuakhidhukum bima aqada alqalb alayhi, atakuadhibuni Allah kwa kile ambacho kiapo ambacho moyo wako umekusudia hasa. Minal aimani, katika yamini, idha hanathtum fiha, munapoapa halafu mkenda kinyume na yamini zenu, Allah ataadhibu mtu. Wallahu ghafurun halim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole. Yani wasiul maghfira, Allahu wasiul maghfira, Allah ni mwenye kutoa msamaha sana, ni mkunjufu wa kusamehe. La yuajilu ibadahu biluquba, hawaharakishi waja wake adhabu, huwapururia mara nyingi. Iko siku ya kukutana nao ndo atakwenda kuwapa adhabu wanaostahiki kuadhibiwa, na atawadhihirishia msamaha wake waliostahiki kusamehewa.